Jana kulikuwa kuna stori kubwa sana kwa watu wa Jangwani na ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao mara baada ya usajili mkubwa sana wa Kennedy Musonda ambaye amesajiliwa kutoka Power Dynamos ya kule nchini Zambia, na ametoka kule akiwa na magoli 11 akiwa yeye ndio top score na katika klabu hiyo ya Power Dynamo. Sasa kwa muda mwingi sana tulikuwa tunaona Ally Kamwe tangu alipokuwa ofisa habari wa Young Africans, kuna vitu ambavyo alikuwa anaandika katika page yake ambayo ilimfanya watu wengi waweze kuifuatilia, na si mingine ilikuwa ni mambo 10 ya Ally Kamwe. Sasa tumeona kwa muda mwingi alikuwa hajaandika, lakini jana amekuja na utofauti mara baada ya kuweza kuandika mambo 10 usiyoyajua kwa usajili wa Musonda. Cha kwanza ameweza kuandika Musonda ni top score wa ligi ya Zambia, mechi 17 magoli 11, ni mshambuliaji kinara wa Power Dynamos ambayo inaongoza ligi. Power Dynamos ni klabu imara kiuchumi ambayo ni mbili hiyo, inadhaminiwa na kampuni moja kubwa ya kufua umeme pale Zambia. Ni msimu huu wamedhamiria kumaliza ukame wao wa mataji wa miaka 12. Kwa nini wamefanya deal kubwa hivi na Yanga? Ameweka kiulizo. Tatu, sifa ziende kwanza kwa Rais Engineer Hersi. Kwa nini? Kwanza elewa kuwa TP Mazembe ndiyo pia waliingia kwenye vita hii, wanataka kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa, waliweka dau kubwa pia mezani. Nne, lakini Musonda option yake ilikuwa Yanga. Kwa nini? Wakati Mazembe wakiwasiliana kwa email, Rais Hersi aliacha usingizi wake na kutafuta ndege usiku na kutoa Zambia. Mazungumzo ya Dynamos yakawa uso kwa uso, bao la kwanza likaanzia hapo. Tano, nguvu ya ushawishi, nguvu ya hela kwenye meza ya mazungumzo ikawa silaha kubwa kwa Engineer Hersi mbele ya Dynamos na kukubali kumuuza mshambuliaji wao hatari. Sita, kuipiku Mazembe kwenye usajili ambao ni wapo kundi moja na Yanga kwenye kombe la shirikisho la CAF ni ishara ya uongozi wa Yanga kumasta sana ya soka la Afrika kuanzia nje ya uwanja. Saba, nini kimemfanya Musonda aikubali Yanga na sio Mazembe? Mradi wa Yanga ni mkubwa na bila shaka kila mchezaji mkubwa angetamani kuwa sehemu ya mradi huu mkubwa. Kumbuka Musonda ambao ni nane hiyo. Kumbuka Musonda ameacha ndoto zake za kubeba kiatu cha ufungaji bora Zambia na kuja Yanga. Sio jambo dogo kwa mchezaji kulifanya hili. Kuna kazi kubwa imefanywa na rais wa Yanga. Tisa, kitendo cha Yanga kuingia kwenye vita ya usajili ya vigogo wa Afrika ni ushindi pia kwa ligi ya Tanzania. Hersi ameheshimiwa ligi yetu na kuipa thamani kubwa. Hili deal itakuwa imewafanya mawakala wengi wakubwa wajiulize kuna nguvu gani Tanzania. 10, mashabiki wa Dynamos hawajaelewa ni nini kimetokea. Waandishi na mitandao ya Zambia imejadili kwa mshangao usajili huu. How is possible? Hawaamini kama Dynamos wameuza silaha yao kwa Yanga, wakati wao wakishangaa wananchi wanafuraha. NB Zululeni tu HF atawasimulia. Ameweza kuwapiga dongo wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo kule Uarabuni mara baada ya kucheza mchezo wao jana na kuweza kupoteza kule Dubai. Mchezo wa pili watacheza na CSKA Moscow ya kule Urusi ambayo ipo huko Dubai, nayo imeweza kuweka kambi katika falme za Kiarabu. Usisahau kusubscribe YouTube channel kupata info zote za michezo, na hayo ndo mambo 10 ya Ally Kamwe kwa Kennedy Musonda ambaye ametoka katika klabu ya Power Dynamos.